Mtazamaji wa TBC, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Bao la dakika 84 la kiungo Mzamiru Yassin limewezesha timu hiyo kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mbao FC kutoka Mwanza na kuendelea kujikita kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara. Kocha msaidizi wa Simba Jackson Mayanja na kocha wa Mbao FC Etienne wakazungumzia mchezo huo, huku mashabiki wa Simba wakitamba timu yao kunyakua kombe msimu huu.
Mwaka huu Simba sio mwaka jana. Na mimi nazungumza hapa, hii Simba tuna wachezaji ambao sasa leo watu wanafikiria Mavugo, wanafikiria Ajibu, lakini mtu amefunga goli kumwamini ati atafunga goli. Yaani Simba ina kila mchezaji ambao anaweza sasa kufanya nini? Kutupatia matokeo. Na tunaomba tu Mungu wote wakuwepo, tuendelee hivyo.
Nisema nimepongeza mwenye alishinda, sijasema kama kwetu na yani nilikuja kutafuta hii, hapana. Mimi nilikuja kufight, unaona kana na jinsi mchezo ulikuwepo na imani kama hadi last whistle na wao hawakuwa wana enjoy, walikuwa wana fight na kuona kama walikuwa upinzani. Ndiyo nilisema kwa side ya fair play.
Ushindi wa leo kwanza tumepokea kwa mikono miwili, ni mikakati yetu, umoja wetu, mshikamano kuhakikisha kila mechi tunapata pointi tatu.
Sisi wachezaji wetu watakuwa wawe tayari, wasijilegeze kwamba sisi ni timu kubwa kwa hiyo tutashinda. Hapana, itakuwa tujikaze. Mechi ya leo ilikuwa ngumu.
Mpira ulikuwa mgumu, lakini kitu kikubwa ni pointi tatu. Naamini kabisa mwendelezo huu utaendelea kwa msimu huu na Simba hii ya mwendo kasi.
Simba unaifanya kufikisha alama 26 na kuendelea kujikita kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara, huku Stand United ikishika nafasi ya pili na alama 20, wakati mabingwa watetezi wa ligi hiyo Yanga ikishika nafasi ya tatu ikiwa na alama 18.